Ndugu zangu katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali, lakini pia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo mbalimbali, basi Dr. Mama Kavumo niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu, niko hapa kwa ajili ya kukuelimisha namna gani mtu anaweza kukuroga ukiwa mbali. Na muweze kutambua kwamba mtu ambaye hakufahamu, hakujui, hajawahi kukuona ni ngumu sana kukuroga. Na mtu yoyote ukiona amekuroga na uchawi umekupata umekuingia, basi tambua mtu huyo ni mtu ambaye anakujua na ni mtu ambaye anakufahamu kwa undani. Kwa sababu ili mtu aweze kukuroga ni lazima aweze kujua wewe asili yako ni wapi, kwamba mama yako ni nani, baba yako ni nani, babu yako ni nani. Yani lazima mjue baba yako mzaa baba, lakini pia ni lazima mjue baba yako mzaa mama, bibi yako mzaa baba, bibi yako na mzaa mama pia. Lakini pia ni lazima aweze kujua asili ya kwenu ikoje. Mtu huyo anapoweza kupata vitu hivyo, basi inakuwa ni rahisi sana kuweza kukuroga. Na mtu gani, ni namna gani sasa pia mtu anaweza kukuroga ukiwa mbali? Mtu ambaye anaweza kukuroga ukiwa mbali ni lazima aweze kupata picha yako. Lazima aweze kupata picha yako, lakini pia lazima aweze kupata majina yako yawayo matatu ya umuhimu. Na majina haya matatu, na leo katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo nataka nikupe elimu na uwe msiri sana. Si kila mtu ajue majina yako matatu. Ukiona mtu anakupeleleza sana kutaka kujua majina haya, basi tambua mtu huyo sio mzuri kwako na ana dhamira mbaya. Hata kama ni mpenzi wako, tambua ana nia ya kuweza kukufanyia kitu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mtu hawezi kukuroga pasipo kupata jina la mama yako mzazi. Masala ni wewe unaitwa Juma Hamisi na jina la mama yako anaitwa Hadija. Maana unaitwa Juma Hamisi mtoto wa Hadija. Kwa hiyo akipata majina hayo matatu, basi anaweza kukuroga na akaweza kukuharibia kabisa maisha yako, kwa sababu jina la mama ndio limebeba ukweli wa mtoto halisi. Jina la baba, mtu akipata jina la baba yako si rahisi kukuroga sana, kwa sababu anaweza akapata jina la baba yako lakini likawa si sahihi, au yule si baba yako mzazi, au yule ni baba yako mlezi. Kwa hiyo kwa njia hiyo hawezi kukuroga. Lakini mtu akipata jina la mama yako mzazi, jitahidini sana kuficha majina ya wazazi wenu wa kike. Mtu ambaye anayetakiwa kujua jina la mama yako ni yule mtu ambaye ujue kwamba huyu ni mtu muhimu na mtu huyu ni mtu ambaye ana dhamira njema kwangu. Lakini anapojua jina la mama yako, basi ni rahisi sana pia kukuloga ukiwa mbali. Hata kama uko nchi ya mbali, yeye yuko Tanzania, wewe uko Marekani. Akipata jina lako, akipata jina la mama yako, akipata jina la ukoo, basi amekumaliza kabisa. Anaweza kukuroga kama ni uchawi ukakupata na ukateseka. Na vile vile mtu anapokuroga kupitia jina la mama yako, uchawi kukupata kiurahisi, kwa sababu mama ndo alikubeba tumboni miezi 9. Kwa hiyo anapotumia kukupiga kupitia jina lile, na utambue moja kwa moja uchawi ule unakuwa unakupata kiurahisi sana. Lakini pia uchawi ule unapoingia kutoka kwake unakuwa ni changamoto sana. Ni lazima upate mganga sahihi ambaye anaweza akakuagua. Lakini mara nyingi pia watu wengi wamefungwa kizazi wakiwa mbali kupitia majina ya mama yao. Mtu anapokunuia kwamba namfunga kizazi mtoto wa fulani bini fulani, akataja jina la mama, kisha akawa amepata kupiga sehemu sahihi, basi tambua moja kwa moja uchawi ule unakuwa unakusumbua. Unaweza ukahangaika kwa waganga na waganguzi pasipo kupata kuaguliwa. Kwa hiyo Dr. Mama Kavumo niko hapa, lakini pia tunzeni picha zenu. Kila mtu sio, kuna watu wengi wamekuwa wakipiga picha zao na wakizitupia mtandaoni. Unapiga picha yako na unaitupia mtandaoni. Hata adui yako anapoipata tu ile picha yako mtandaoni, sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, anakwenda anaitoa ile picha, basi picha ile ile anaweza akakutumia kuloga, kwa sababu ile picha yako ni wewe sahihi. Kwa hiyo anaweza kuvuta kimvuli chako kupitia Kupitia ile picha, lakini pia anaweza kuvuta nyota yako kupitia ile picha. Kwa hiyo anapokuroga kupitia picha yako, kijana, mwanangu, ndugu yangu, tambua anakuwa amekumaliza kila kitu. Kama akikuroga kwenye uchumi, tambua utafilisika. Kama atakuroga kwenye ndoa, tambua utaachika. Kama atakuroga kwenye kazi, tambua kazi zako zitaharibika. Kama atakuroga kwenye biashara, kila kitu chako kitaharibika. Kwa hiyo mimi Dr. Mama Kavumo siku ya leo nimekuja kukupa elimu juu ya kutunza picha zako, juu ya kutunza jina la mzazi wako wa kike. Ni mali sana na ni uhifadhi, kwa sababu ni hazina kubwa sana. Mtu anaweza akatumia hivyo vitu kuharibu maisha yako. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Karibuni katika chaneli yetu. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Karibuni, asanteni sana.